Mwanamichezo popote ulipo, na kusogezea habari za michezo kutoka Nyamunga Media, na ni mimi hapa mtangazaji wako Zahara Nyamunga ni kujuza wewe habari za michezo. Cha kufanya ni kimoja tu, kusubscribe Nyamunga Media na kushare video zetu ili kuwafikia watu wengi kabisa. Karibu. Na kiungo mpya wa Azam FC Feisal Salum Fei Toto amesema anajipanga kwa majukumu mapya na anajua kutakuwa na ushindani mkubwa wa namba kutokana na wachezaji wazuri waliopo kwenye kikosi hicho. Na Fei Toto alisema hayo wakati wachezaji wa timu hiyo wakifanya vipimo vya afya kwenye hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Na Azam FC ni mashindano ya kimataifa, lazima nijipange kuhakikisha na kuwa msaada wa timu yangu kufanya vizuri, alisema hivyo Feisal Salum wakati wakipima vipimo vya afya kuelekea msimu ujao. Na Feisal ambaye ni mchezaji mpya kwenye uzi wa Azam FC anasema kipindi ambacho alikaa nje bila kucheza kilimfanya akumbuke kufanya vitu vingi uwanjani anavyoona atavifanyia kazi msimu ujao. Na kila mchezaji anaweza akapitia kipindi kama changu, kwani kufanya mazoezi peke yake haiwezi kufanana na kufanya na timu, alisema hivyo Feisal. Lakini aliongezea kwa kusema, nilikuwa nakumbuka kucheza, hivyo ni muda wangu sasa kujiandaa kwa sasa. Kikubwa wachezaji wenzangu wamenipokea vizuri na hivyo naamini tutafanya kazi kubwa, ushirikiano kwa ajili ya timu yetu, alisema Feisal. Na mbali na hilo, alizungumza striker wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwamba anamtakia kila la heri popote atakapokuwepo, kwani anaheshimu kiwango chake ni cha juu sana. Na anamkubali Mayele, ana uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu. Nilifurahi kucheza naye pamoja Yanga, na ndio maana nimesema abakie Jangwani ama aondoke akawe na majukumu yake mema, kwani hata yeye alinitakia kila la heri, aliongezea hivyo Feisal. Na Fei Toto msimu uliopita alijikuta akiingia kwenye mgogoro mkubwa na Yanga baada ya kuvunja mkataba, lakini baadaye walikubaliana na kujiunga na timu ya Azam FC. Na wakati huo huo, kiungo mshambuliaji mpya Gibril Sillah kutoka Raja Casablanca alifika hospitali hiyo akiongozana na daktari wa mifupa Chris Nyoni na kuingia moja kwa moja kwa ajili ya kufanya vipimo. Na wachezaji wengine ambao tayari wameshafanya vipimo akiwemo Idi Selemani Nado, Abdul Suleiman Sopu na James Akaminko pamoja na Pascal Msindo, lakini pia kipa Zuberi Foba na Tepsi Evans. Lakini hii ni Nyamunga Media na kupa wewe habari za michezo. Lakini kitu kimoja tu, kusubscribe Nyamunga Media ili uweze kuwafikia watu wengi kabisa. Utapata habari kemkem za soka zinazojili muda wote. Asante.